Mungu yeye ndiye kimbilio letu, msaada uonekanao wakati wa mateso. Mungu yeye ndiye kimbilio letu, msaada uonekanao wakati wa mateso. Tunalindwa, tunalindwa kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana.
Hatuna hofu na chochote.
Tunalindwa, tunalindwa kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana.
Hatuogopi na mapepo.
Tunalindwa, tunalindwa kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana.
Kwake Bwana. Hatuna shaka kamwe.
Tunalindwa, tunalindwa kwa nguvu za Bwana, kwa nguvu za Bwana.
Bwana wetu.
Ndugu mkaguzi pamoja na ndugu wote mnaotusikiliza kwa ujumla, tulioko mbele yenu ni kundi namba 8, nasi tumeletea nyimbo tatu mfululizo. Wimbo wa kwanza ni wimbo mkuu unaopatikana katika kitabu cha nyimbo za Kikristo cha Kanisa la Moravian Tanzania, toleo la 3, wimbo namba 78. Wimbo huo utaanza maneno yasemayo Bwana wetu Yesu. Pigo lake ni 4 4, ufunguo wake ni G. Wimbo wa pili ni wimbo unaohusiana na kichwa cha mkutano cha vijana A kwa mwaka 2024. Wimbo huo utaanza maneno yasemayo basi ndugu angalianeni. Pigo lake ni 4 4, ufunguo wake ni B. Wimbo wa tatu ni wimbo wa chaguo la kwaya ambao utaanza maneno yasemayo ukae nami. Pigo lake ni 4 4, ufunguo wake ni F sharp. Tunakutakia ukaguzi mwema. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Bwana wetu Yesu aliwaamuru wanafunzi akisema, enendeni muwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, wabatizeni wote kwa jina lake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Wanafunzi wake waliopokea maagizo yake Yesu Waliomwamini Yesu. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Umwamini Mungu Baba naye Mwana naye Roho Mtakatifu, nawe utapata wokovu kwa Yesu, ndiye kimbilio lako. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Wabatizeni wote kwa jina lake Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kweli. Kafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Kafundisheni kushika agano nililowaamuru ninyi. Ndugu, angalianeni mnavyoenenda, asiwepo miongoni mwenu asiyeamini na kujitenga na Mungu. Basi ndugu, angalianeni mnavyoenenda, asiwepo miongoni mwenu asiyeamini na kujitenga na Mungu. Tena muwe watu mnaoonyana na kufundishana, ili asiwepo miongoni mwenu atakayepotea. Tena muwe watu mnaoonyana na kufundishana, ili asiwepo miongoni mwenu atakayepotea katika yale maovu, katika yale mabaya, katika yale maovu, katika yale mabaya. Tena muwe watu mnaonyana na kufundishana, Ili asiwepo miongoni mwenu atakayepotea katika yale maovu, katika yale mabaya, katika yale maovu, katika yale mabaya. Mmekuwa washirika wa Kristo mlioamini na kulishika neno kwa nguvu ya uthabiti hiyo iliyotokana na mwenendo wenu. Mmekuwa washirika wa Kristo mlioamini na kulishika neno kwa nguvu ya uthabiti hiyo iliyotokana na mwenendo wenu. Basi mjinyenyekeze kwa Bwana na kuitii sauti yake Mungu. Basi mjinyenyekeze kwa Bwana na kuitii sauti yake Mungu. Hapo yeye Mungu atawakweza kwa wakati wake. Hapo yeye Mungu atawakweza kwa wakati wake. Basi mjinyenyekeze kwa Bwana na kuitii sauti yake Mungu. Basi mjinyenyekeze kwa Bwana na kuitii sauti yake Mungu. Hapo yeye Mungu atawakweza kwa wakati wake. Hapo yeye Mungu atawakweza kwa wakati wake.
Leo, leo anaita, leo anaita. Kama mtasikia sauti ya Mungu, msifanye migumu mioyo yenu. Kama mtasikia sauti ya Mungu, msifanye migumu mioyo yenu. Kama wakati wa hasira, kama wakati wa hasira,
Sauti ipigayo kelele, hiyo ni sauti ya Mungu, yawataka ninyi murudi mutubu maovu yenu. Sauti ipigayo kelele, hiyo ni sauti ya Mungu, yawataka ninyi murudi mutubu kwa mioyo ya toba.
tena muachane na dunia, tena muachane na dhambi, tena muachane na dunia, tena muachane na dhambi.
Muishi kwa kulitii neno, neno la Mungu Baba. Muishi kwa kulitii neno, neno la Mungu Baba. Muishi kwa kulishika agano lililo na mafundisho yake Mungu, ili turithi ufalme wa mbinguni aliyotuahidia Baba.
Kwa maana Bwana amekwisha kuahidi kwa neno lake, yeye hasemi uongo kamwe. Wale wote wasioamini na kuishika kweli yake Mungu hawataingia rahani mwake Baba, hawataingia rahani mwake Baba.
Kwa neno lake yeye hasemi uongo kamwe. Wale wote wasioamini na kuishika kweli yake Mungu hawataingia rahani mwake Baba, hawataingia rahani mwake Baba.
Lazima tuitii sauti ya Mungu kwa kulishika neno lake, tukaishi rohoni mwake Bwana milele.
Tumaini letu, tarajio letu ni kuishi rahani na Baba, tusaidie Roho Mtakatifu, bila wewe hatuwezi, tusaidie Roho.
Tuingie rahani mwa Bwana, tukaishi na Baba milele milele na Baba.
Kwake kuna amani.
Tuingie rahani mwa Bwana, tukaishi na Baba milele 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 na Baba.
Kwake kuna upendo.
Tuingie rahani mwa Bwana, tukaishi na Baba milele milele na Baba.
Tuingie
Tuingie rahani mwa Bwana, tukaishi na Baba milele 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 milele.
Wewe ninayaweza, siogopi. Nina wewe Yesu, siogopi. Nina wewe Yesu, kwa neno lako umesema, katika wewe ninayaweza yote. Kwa neno lako umesema, katika wewe